Kwanza kabisa nitoe pole kwa Watanzania wote na Afrika kwa ujumla, lakini pia nitoe pole kwa wanamuziki wa nyimbo za Injili kwa kupata hili pigo kubwa ambalo limetokea. Lakini pia nikupe pole mama yangu.
Asante.
Huyu ambaye unamwona mbele ya kamera, mfuatiliaji wangu, ni mtu ambaye wa karibu kabisa na msanii ambaye alikuwepo kwenye kundi la Zabron Singers, nazungumzia Michael. Huyu ni mtu ambaye ataenda kutufumbua na kutuambia kitu gani ambacho hasa kilikuwa kipo nyuma ya kapeti, lakini kwa nini mpaka umauti umemkuta. Lakini mpaka sasa ninavyoongea na wewe mfuatiliaji wangu, kuna changamoto ambazo zinaendelea kusumbua msibani. Kuna mambo mazito ambayo yanaibuka msibani, na ndio maana tukamuita Chemba ili tutete naye. Atasema mambo mengi ambayo pengine hujasikia sehemu yoyote. Ni mambo mazito, ama kweli kifo kina siri nzito. Pole kwa matatizo.
Asante.
Umeonaje watu walivyopata hizi taarifa na wewe wakakufikishia? Yaani pole za watu wengine kufiwa na mume wako umezipokea vipi?
Nimezipokea tu kwa sababu yaani imetokea tu ghafla, sikuwa natarajia kuwa hivi.
Haujawahi kutarajia.
Ndio.
Mtazamaji wangu anatamani umuongezee sauti kidogo. Zablon alikuwa amekuoa kwa harusi na mahali kila kitu, lakini harusi yenu haikumeta kama alivyokufa. Unahisi tatizo ni nini?
Kuna tatizo, yaani matatizo ni mengi, lakini
Au watu tu wanatamani mtu akifa ndo wanapenda kujua zaidi kuliko furaha nyingine ambayo mtu anakuwa nayo, si ndio?
Ndio.
Mna watoto wangapi na Marco?
Wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Ya mtoto yule mwingine nimemwona mkubwa, afu ana kipaji pia naye cha uimbaji.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, huyu ni mtu wa karibu kabisa na Marco. Sasa anaenda kutuambia mambo makubwa kabisa ambayo pengine huyapata sehemu yoyote. Mume wako alikuwa ni mtu maarufu. Kilichomfelisha au kilichomkwamisha mpaka kufariki ni kukosa pesa, amerogwa kama ambavyo wengi wanasema, au kitu gani ambacho kilimpelekea unahisi, yani kitu gani ambacho kimefelisha mpaka kufa, au ni wakati wa Mungu ulikuwa umefika?
Yaani tuseme tu kiujumla, sijajua kwa sababu kifo yaani muda wote kinaweza kikamkuta mtu sehemu yoyote. Sema tu kwa sababu aliniambia anaumwa, yaani ilitokea tu kama mshtuko. Akaniambia anaumwa. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi tu nifanye mpango, nimfuate sehemu aliyopo, kwenda kumchukua. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Kwa muda huo Ndio.
Alikuwepo maana kwenye gari yake. Mtazamaji, nadhani unaanza kupata picha sasa kwamba kitu gani ambacho kipo. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, ni kuombe kabla hujaenda kupata haya mazito ambayo anaenda kuongea mama yetu, basi hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, basi ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Kifo ni safari ya kila mmoja wetu. Wewe binafsi kama ni mtu ambaye mlikuwa mnashirikiana mambo mengi, mpaka sasa unahisi alikuwa anastahili kufa kwa wakati huu au imetokea bahati mbaya?
Hii nahisi ni bahati mbaya. Kwa sababu mtu alikuwa ni mzima, baada hapo ndo akaja akanipigia simu. Ndo kama nilivyoelekeza mara ya kwanza, kwa sababu alinipigia simu akaniambia naumwa, nipo kwenye gari, njoo nifuate. Baada ya hapo nikamfuata. Then yani kifo chake ni cha kutatanisha sana.
Ni kifo chake bado ni cha utata.
Ndio.
Kwa upande wa ndugu amelipokea vipi? Kwa upande wa ndugu wa mwanaume wako wameridhia au bado kuna utata? Maana yake nimeona pale kuna mzozo bado.
Yaani kuna mgogoro mkubwa sana. Yaani na sijui hata nitajibu nini.
Yaani wanahisi ushirikina umehusi. Kwanza hapo tuweke sawa kwanza, mtazamaji aweze kunufaika na kufaidika. Ni kweli kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kuna masuala ya kishirikina, ni kweli hapo?
Inawezekana kwamba yapo. Siwezi nikasema moja kwa moja yapo kwa sababu sijadhihirisha. Ila
Yaani sijaelewa, labda alishawahi kwenda kwa waganga na nini. Yaani nataka the way ambavyo unamfahamu mume wako. Achana maneno ya watu.
Hapana, hajawahi enda kwa waganga.
Kwa ni maneno ya watu.
Ndio.
Sijaelewa kwamba ina maana kama atakuwa amerogwa na watu wengine wa pembeni.
Ndio, kwa sababu Mtu yoyote hapendi mwenzake anavyofanikiwa. Kwao inawezekana akawa amefanya hicho kitu kwamba yani tasielewa.
Pole sana, usilie bwana. Mtazamaji bwana, ujue kifo ni safari ya kila mmoja wetu, na kifo sio kitu cha kutisha, lakini tumejengewa hofu kwa sababu tunakokwenda hatujui. Amekuachia watoto wawili, unahisi ni mzigo kwako kwa sababu huna mwanaume sasa hivi, au alikuwa ameshawatengenezea mazingira rafiki ya kuendelea kuafford na kuishi?
Mazingira ya kuwalea wanangu, sema kiujumla, alikuwa ashawaandalia kwa sababu kuna miradi sehemu, kuna vitu baadhi ambavyo vitamsaidia, yani vitanisaidia mimi niwalee watoto.
Kwa hiyo ila rambirambi bado unaendelea kupokea tu, hamna shida pia.
Ndio.
Unaendelea kupokea.
Ndio.
Mtazamaji ambao unatazama wakati huu, rambirambi pia mama yetu anaendelea kupokea kwa sababu kifo ni safari ya kila mmoja na kifo ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Tunaendelea kupiga story ili uweze kujua mambo mazito na mambo makubwa ambayo hauyafahamu. Mume wako labda alishakuwa na mahusiano labda na mchepuko mwingine ambaye unahisi labda inaweza kuwa sababu ya haya yote.
Sijawahi mfuatilia kifo.
Na ulikuwa unampenda kabisa?
Ndio.
Wako hawajakutuhumu chochote labda?
Wanaweza wakawa wamenituhumu, wanaweza Bado hawajanifuata kunielekeza.
Ila bado hawajakwambia. Pole sana.
Asante.
Unahisi ili pigo ambalo umelipata, yani linakujengea nini? Yani linakujengea maumivu zaidi au linakujengea nini kwenye kichwa chako?
Hapa ni maumivu tu ambayo nateseka nayo.
Ongeza sauti kidogo. Mtazamaji anatamani kufahamu labda kuna maneno ambayo kwa sababu yule ni alikuwa nyie ni watu wa dini, labda mume wako kabla hajafariki labda kuna mambo alikuwa anazungumza, yani I mean kama vile kujitabiria, kujinenea. Unajua wanasema kifo huaga kinamuita mtu, labda kuna maneno alikuwa anaongea.
Kwa sababu siku aliotoka nyumbani akawa anaelekea na hiyo safari, aliniambia mke wangu niombee huko nakoenda, ila muda wote nitakufa. Nikamuuliza kwa nini, akasema tu muda wote mimi nitafanyaje? Nitakufa.
Ulifikiria nini au ulipuuzia tu kwa sababu wakati mwingine utani na nini?
Kwa sababu mtu akishakuwa ni mzima, afu baada hapo yakatokea mambo kama hayo hapo.
Wakati ule alivyokuambia wewe ulireact vipi?
Nilichukulia tu hali ya kawaida kwa sababu sikuwa na hiyo hali ya kuweka umakini.
Na ulikuwa unampenda kabisa?
Ndio.
Ulimwandalia nguo labda, yani anapotoka alitoka nyumbani kwa amani, labda ulimnyoshea nguo nini ukamweka tai vizuri, yani ulimwandaa kabisa anapotoka nyumbani?
Nilimwandaa kabisa.
Pumzike kwa amani.
Amina.
Mbele yake nyuma yetu.
Amina.
Mtazamaji, huyu ni mke halali kabisa wa Zablon, mwanamuziki wa nyimbo za Injili wa kundi la I mean ambalo tunalifahamu wote. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Binafsi nakupenda sana. Tunashukuru kwa ushirikiano wako, lakini pia tutaendelea kuwa pamoja kwa wale ambao watatoa rambirambi na vitu vingine.
Asante.
Nashukuru sana. Mtazamaji, uwe na wakati mwema, tuendelee kuomboleza. Comment chini ya video hii, pumzika kwa amani kaka yetu, baba yetu, mjomba wetu na kadhalika. Bye bye, chao.